Wizara ya Ujenzi wanatakiwa.
Ni zoezi la kung'oa gugu karoti kando kando mwa barabara eneo la Ngaramtoni nje kidogo ya jiji la Arusha, likiongozwa na katibu tawala wa mkoa huo Richard Kwitega, ikiwa ni utekelezaji wa kampeni ya kutokomeza gugu hilo linaloendelea kusambaa kwa kasi katika maeneo mengi nchini.
Serikali kwa kutumia viongozi na wataalamu pamoja na maafisa wengine ngazi zote, wawe wanaoshughulika na elimu, wawe wanaoshughulika na afya, wanaoshughulika na kilimo, ngazi zote. Na hao unawataja wanaosimamia mazingira ni wana wajibu mkubwa, na hivyo watasimamia kwenye maeneo yao kuhakikisha kwamba gugu karoti linaondolewa na kuweza kuepusha madhara ambayo yanaweza kutolewa.
Japokuwa zinafanyika jitihada za kila aina, ikiwa ni pamoja na kutolewa semina za mara kwa mara kwa kuwashirikisha wadau wakiwemo wakulima, viongozi wa kijamii na kisiasa na vikundi mbalimbali. Inaelezwa kuwa kasi ya kutokomeza gugu hilo hatari hairidhishi. Ramadhani Kilewa ni mtaalamu wa utafiti kutoka taasisi ya utafiti wa viuatilifu kwa nchi za kitropiki TPRI.
Kasi ya udhibiti bado sio kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine tunakosa ushirikiano kutoka kwa wadau mbalimbali katika maeneo husika, kwa sababu ya kutokuelewa madhara makubwa ya gugu hili. Lakini tunajitahidi kutoa elimu kwa kutumia mikutano kuwafikia wananchi, kutumia vyombo vya habari, kutumia mikusanyiko katika nyumba za ibada.
Wataalamu wa kilimo na wadau wa utokomezaji gugu karoti wanashauri serikali kuzingatia uzito wa tatizo lenyewe kabla halijawa kubwa na kusambaa katika mikoa zaidi nchini.
Na sheria ndogo ndogo zinaweza zikatengenezwa hata kwenye ngazi ya kijiji, zikawabana watu wakishapata ile elimu ya kutosha kuhusu karoti ni nini, wafanye nini. Sheria zile ndogo ndogo zinawabana kufanya kazi yao.
Serikali haijanyanyua mikono kulifuatilia ili gugu karoti. Mikono ya sheria ikinyanyuka, naamini kabisa ili gugu karoti litafutika kwa Tanzania, iwe kama sheria, kama Marlboro ilivyowekewa sheria, liweze kuondoka.
Erwin Kisrei, mkurugenzi wa Eco East Africa, anatoa mfano wa nchi zilizoendelea jinsi zinavyotumia fedha nyingi kutokomeza magugu vamizi.
T-shilling ni kama zaidi ya 700 trillion T-shillings zinatumika kila mwaka kudhibiti mimea vamizi huko kwetu. Ninasema ni changamoto isiwe kuifanya kuwa ni kitu rahisi.
Kwa mujibu wa wataalamu, kampeni ya kudhibiti gugu karoti haijapewa kipaumbele na serikali na jamii kwa ujumla, lakini ukweli ni kuwa linaendelea kusababisha madhara kwa binadamu na mifugo katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Kagera na Geita. Angelo Mwoleka, Star TV, Arusha.